Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amempongeza Waziri Mkuu wa zamani na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kwa kitendo cha kuhudhuria kuungana na serikali katika miradi ya maendeleo. Rais Magufuli amefunguka hayo wakati akihutubia katika uzinduzi wa mkataba mpya wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, ambapo amesema kuwa pamoja na kumshinda katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, lakini bado hakuwa na kinyongo na kukaa kimya huku wasiohusika wakiwa wamepiga kelele. Mkuu anasema siku zote huwa nasema Lowassa amekoma kisiasa, ndio maana anahudhuria katika shughuli za kimaendeleo. Maendeleo hayana chama, kabila, dini wala rangi. Na kupongeza sana Lowassa kwa utulivu wako. Wewe ndo tuligombea urais, lakini nilipokutupa chini ukaenda kupumzika, mzee wa watu. Wenye kelele wengine hata hawakugombea. Wewe unajua katika mashindano yoyote kuna kushindwa na kushinda. Vyama vyetu kamwe visiwe chanzo cha kututenganisha.
Ni mjumuiko wa watu wote. Kwa hiyo sikushangaa kumwona Mheshimiwa Lowassa leo yuko hapa, pamoja na kwamba miaka mingi hatujakutana kwenye hafla mbalimbali, na kupongeza sana Mzee Lowassa, kwanza kwa utulivu wako. Wewe ndiyo tuligombea urais, lakini nilipokutupa chini ukaenda ukapumzika, mzee wa watu vizuri. Wenye kelele wala wengine hawakugombea, wewe ukatulia mzee wangu, kwa sababu najua katika mashindano yoyote huwa kuna kushindwa na kushinda. Mimi nakupongeza kwa moyo wako wa uzalendo wa kweli wa Kitanzania, na hili nasema kwa dhati, tunahitaji watu waliokomaa wa vyama mbalimbali kama wewe. Wewe kwa kweli you are a superman. Hongera Lowassa. Na ndio maana umeweza kuja hapa kwa upendo mkubwa, kuja kushiriki pamoja maendeleo ya Watanzania. Maendeleo hayana chama, maendeleo ni maendeleo, na hiyo ndiyo Tanzania ninayotaka kuijenga, Tanzania ya Watanzania wote, Tanzania ya vyama vyote, Tanzania yenye waumini wote, Tanzania inayojumuisha makabila yote. Lengo ni kulipeleka mbele taifa letu kwa maendeleo ya kweli. Kwa hiyo nasema hapa hadharani, Mheshimiwa Lowassa, kwa heshima kubwa kweli, ninakupongeza sana, ninakupongeza sana. Naomba mumpigie makofi Mheshimiwa Lowassa ya kutosha. Hii ndiyo Tanzania mpya tunayoitaka. Hii ndiyo Tanzania ya kweli. Vyama vyetu kamwe visiwe chanzo za kututenganisha. Vyama vyetu viwe ni chachu ya kuleta maendeleo.
Nimeona nizungumze kwa heshima kubwa mzee wangu Lowassa. Wale unaoongoza kule angalau ukawashauri, otherwise wataishia kwenye magereza. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo nimeona hili nilizungumze kwa heshima kubwa Mzee Lowassa, ili wale unaowaongoza ongoza kule angalau ukawashauri shauri, otherwise wataishia kwenye magereza, ili wakajifunze namna ya kuheshimu sheria za Watanzania. Ndugu zangu wanachuo, ninakipongeza sana.
Hadi sasa viongozi kadhaa wa upinzani hasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wana kesi za aina tofauti tofauti katika mahakama mbalimbali nchini, baadhi wakishtakiwa kwa uchochezi, wengine kwa kutoa maneno yasiyofaa dhidi ya rais na wengine kwa kufanya mikusanyiko bila kibali. Wiki iliyopita mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Freeman Mbowe alifutiwa dhamana pamoja na mbunge wa Tarime mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Esther Matiko kutokana na kukiuka masharti ya dhamana katika kesi hiyo inayowakabili ya kufanya mkusanyiko kinyume cha sheria. Lakini Lowassa ambaye alikuwa kiongozi wa kwanza wa ngazi za juu kujivua wanachama wa CCM na kujiunga na upinzani hajawahi kukumbwa na matatizo dhidi ya mamlaka zaidi ya kuitwa kituo cha polisi na kutoa maelezo. Lowassa alihamia upinzani mwaka 2015 akipinga kitendo cha kamati kuu ya CCM kuondoa jina lake na la wagombea wengine Wa urais na kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambayo ilimpa fursa ya kutimiza ndoto yake ya kugombea urais. Katika harakati zake, Lowassa aliungwa mkono na Umoja wa Katiba ya Wananchi Ukawa ulioundwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, NLD, CUF na NCCR Mageuzi, na kushika nafasi ya pili akiwa ameweka rekodi ya upinzani kupata kura nyingi. Alipata kura milioni 6.7 akiwa nyuma kidogo na rais ambaye yuko madarakani Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyepata kura milioni 8.8. Hiyo ni taarifa ambayo inatoka jijini Dar es Salaam, hasa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM, juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefunguka mengi. Nikushukuru sana. Mimi naitwa Salum Yasin wa King Charles TV. Kwa heri na siku njema.